Namna ya kutumia vitu hivi vya asili kabisa ili kuweza kutatua changamoto hii ya ukavu ukeni. Tukianza na nanasi. Nanasi, ukiwa unakula nanasi mara kwa mara inakusaidia zaidi kuweza kuondoa sumu mwilini na kusababisha pia kufanya tatizo la ukavu ukeni likapungua. Unaweza kutumia kwa kula, aidha ukawa unatengeneza juice. Lakini pia kuna parachichi, unaweza kuchanganya kati ya parachichi na nanasi ukawa unakula pamoja, ikasaidia kuweza kubalance hormones. Lakini kitu kingine ni kwamba kuna karafuu. Karafuu yenyewe unaloweka, unapima kiasi kama cha kilo 1, unaweka maji ambayo kama kilo lita 2, ambapo unakuwa unachemsha kwenye maji ambayo ni mengi kidogo. Unaacha yanachemka, yanachemka, yanachemka. Baada ya hapo unaipua, yanapoa, unachuja vizuri kabisa, unaweka kwenye fridge. Then utakuwa unakunywa. Ni kama vile juice kwako. Unaweza kawa unakunywa, lakini pia ukawa unanawia kwa sehemu hizi za mashavu kwa nje, sio kuingiza ndani. Lakini kitu kingine ni kwamba tangawizi. Tangawizi ni nzuri sana ambayo inasaidia kusaidia msukumo wa damu katika mwili, ambapo itasaidia na kufanya msukumo wa damu katika mwili, itasaidia pia damu kuweza kuflow vizuri na kufika katika sehemu za mashavu na misuli ya uke ili kufanya seli zinazozalishwa wa uteute ziweze kufanya kazi vizuri zaidi. Hope utakuwa umenielewa na umepata kuweza kufahamu. So like, comment, share, follow kwa elimu zaidi ili iweze kusaidia. Asante.